Lakini sasa hakungekuwa na social media, watu wangekuwa wanatoa wapi hiyo attention yote wanataka?
Na feel attention watu wameishi kupata mahali ni social media na amplify tu.
Ni one of the vessels.
Sasa kitambo ilikuwa inafanywaje basi?
Kwa hizo sijui ati chama ya kijiji.
Oh.
Hapo unaona kama tu venye same way kama hizi machachi za upuzi upuzi hizi wanavaa mavilemba venye hapo hivyo, kwa hiyo crowd yao msanii ndio huyo pastor, bishop, mzee wa kanisa, hiyo attention anapata venye inamfeed, ako tu na way yake ya kupata attention tu. Ni venye tu sasa na social media iko amplified, iko out there for everyone, unaweza pata attention ya mtu yoyote.
Lakini Wakenya si watu wazuri saa zingine. Hii mwaka mpya tukianza, kama unajua unataka kufanya kitu, jua tu unaona hiyo upuzi unapiga. Ai, si tutasupport tu. Si ulisikia yule jamaa alikuwa anapiganga manduru? Tulisupport.
Huyu ni Nduru man.
Alichoka kupiga nduru. Ule mama wa mafirimbi alipiga akapiga, tuko hapo na yeye anapiga anapiga.
Anaitwa Priscilla.
Unamkumbuka hadi jina?
Ni wa kwao, si ni wa Kitale. Unapiga tu alafu tena unakuja una firimbi, unajua huwezi piga hii kitu ya mdomo, utaipiga 2 years.
Siwezi piga 2 years.
Nduru unapiga unapiga, tuna support.
But ni crazy. Unajua ni crazy kwa nini, Monty? Unajua kuna msee sahi mwenye unajua ako na Instagram account kama tatu. Yenye unajua ni moja yenye anapostingi. But hizi mbili ni zake tu za kufanya umatako kwa social media tu, kucomment mkundu. Mi kuna msee najua nikiwaonyesha mtakataa.
Kwa nini naona mjua?
Jina yake ya TikTok, Instagram, kuna account zake zingine za kucomment tu mkundu kwa post za wasee tu anasema matako.